Kijana yule pale. Yaani yule kijana mimi nampenda Asia.
Nzuri.
Haki ya Mungu mimi nampenda yule, lakini nashindwa hata kumwambia nitaanzaje Asia.
Bwana tu mwambie.
Na kuaminia ndugu yangu.
Kwa mimi nikakusemee.
Nakuaminia Asia. Nenda kanitongozee yule kijana yani.
Una uhakika mimi nikakusemee?
Mimi nakuelewa wewe, elewa mambo kama nenda kanitongozee tafadhali basi, usifanye usikosee Asia nawe.
Nzuri lakini.
Nenda. Nenda basi, nakusubiri hapa nawe, sawa?
Sawa.
Dakika 5. Haraka nenda nenda nenda.
Samahani kaka. Mambo.
Poa. Mambo mrembo.
Uko poa?
Niko fresh. Kusaidia na nini?
Ah, nimekuona nilikuwa niko pale. Ah.
Oh, nimewaona na yule mwenzako nikasema labda mna shughuli zenu.
Yeah.
Na
Sa nimekuona nimekuelewa hivi. Nimetokea kupenda. Nikaona acha tu nije niseme.
uko serious yani wewe umenipenda mimi?
Uone nikuja mpaka hapa.
Jina lako uitwaje?
Asia.
Asia, wewe ni mrembo sana.
Asante.
Na sijui niseme nina bahati gani kwa kupendwa na mtoto mzuri kama wewe. Ni bahati kubwa sana. Mpaka nakosa maneno ya kuongea. So, yani unamaanisha kabisa kwamba umenipenda.
Kwa hiyo ya nakupenda.
Sasa mi naanzaje kukataa mtoto mzuri kama wewe? Naanzaje? Kama umenipenda basi mi nishukuru sana Asia.
Kwa hiyo wanipenda pia.
Nimekuwa single sasa mwaka 15, nateseka tu. Eh? So I'm happy for real.
Asante.
Sawa. So ulikuwa unaenda wapi? Maybe tunaweza enda pamoja uka
Nenda hapo mbele kidogo maybe kama waweza kuniona.
cancel hiyo. Twende mahali kidogo nikakupe raha kidogo. Sawa. Ya, ingia hapo.
Sasa yule mbona yuingia kwenye gari? Kwani amwambia nini? Ah, jamani. Ah, ah. Asia!
Tuaje, amekubali, tuaja. Twenda hapo mbele, tuaja.
Asia! Ah!
Mume wangu, huyu rafiki yangu anasema nakupenda. Tena yani sitakupenda tu leo. Alikupenda tangia kitambo hata kabla unioe mimi. Alafu yani akija hapa una maisha yenye twaishi, yani raha. Yeye huko kila akipata mwanamume yuo heartbreakiwa. Sa tumwambie.
Shemeji, kama nilivyokuambia rafiki yangu, nilipenda kutoka kitambo lakini nilikuwa sijui nitaanzaje. Lakini ilitokea tu nikaamua tu nimwambie rafiki yangu. Na hana shida.
Sina shida kabisa mimi na wala.
Mke wangu haya maneno magumu.
Sasa ugumu gani mwenye ugumu mimi na mimi ishalainika kitambo. Sasa mimi mwache shoga yangu wateseka huko nje. Hata pia wewe asinge kuingia akilini. Umeona rafiki yako apata tabu ama ndugu yako apata tabu na suluhisho lipo.
Hivi shemegi uko serious ama ni jokes tu? Unajua nyinyi mna prank prank nyingi mimi.
Ni kweli.
She's serious.
Kweli kabisa. Mke wangu umelifikiria hili neno lakini.
Ndio maana nikakuelezea hapa. Mimi hata sina ubaya.
Sawa. Katika niwe mkweli pia mimi niwe muwazi. Nimekuwa nikimpenda sana huyu rafiki yangu. Yaani kila mkija hapa nawaangalia, kwa kweli mashallah ni mwanamke mzuri. Na mimi pia nimekuwa nikitamani kuwa na yeye, lakini ile heshima kwa sababu najua ni rafiki yako ikawa naeka ile heshima. Lakini kama mke wangu wewe umepitisha, basi haina tatizo. Mimi nadhani shemegi itakuwa liko sawa hilo, halina tatizo. Kama yeye mwenyewe amekubali mke wangu kipenzi, basi hamna tatizo.
Mimi hata sina shida na wewe yangu.
Kweli kabisa. Asante mke wangu. Asante. Shemegi. Bahati baraka.
It was a prank. Ta-da!
Sema nakuuliza prank ama nini?
Hebu kaa hapa.
Si prank.
Niko serious.
Wewe si tukaa tukapanga sote hapa.
Wewe una wazimu. Wani prank mimi na ndoa wakati mimi nateseka kwenye nitamani ndoa ni prank na ndoa. Kama shemeji uko tayari, mimi niko tayari.
Mimi niko tayari. Prank ya nini?
We.
Kama sio prank.
Na mimi na mwele maji ya moto na kumwele maji ya moto sasa hivi. Ah, toka kwangu, toka.
Atoke ende wapi?
Toka.
We umenipenda ukweli ama ni prank?
Mume wangu anipenda ama unipendi?
Wewe si umesema prank, hakuna cha prank.
Sasa mimi na wani prank na ndoa kweli.
Twende ndani.
Mume wangu.
Twende ndani. Prank.
Kumbe anijui vizuri msichana wewe. Sisi tupanga vipi? Kweli.
Ndoa ni mashindano bwana, na huwezi kushindana kama uko peke yako. Kwa hiyo ameingia wa pili, ahalani, watatu ahalani, sasa tumeshatimia wanne, tumlee mume. Uongo uongo? Acheni woga.
Ngoja sasa nisukuma sasa, si utulie mtu aingie.
Sasa kuingia nani? Ngai wala nimekukanyia.
Karibuni.
Si utulie, ingie.
Karibuni Max Gas.
Shikamo.
Marhaba.
Habari yako?
Nzuri, karibuni Max Gas. Nawasaidia.
Asante.
Tutatoka na wapi?
Simama huku. Wewe nao una shida.
Tumekuja kuulizia kazi kama ya kuosha vyombo.
Twakuja kuuliza kazi, sio vyombo.
Kazi ziko, kazi ziko.
Hapa hakuna
Lakini si za kuosha vyombo.
Kwani hapa ni wapi?
hata na hayuko
Hapa ni Max Gas.
Max
sawa, akili yake is not okay.
Yes.
Ah, twendeni.
Tunaenda.
Tunaonyesha kwa mkubwa.
Mimi
Tushapata kazi.
Twendeni.
na njaa.
Wewe huwa nakwambia njaa na kazi, watu wanakuja kufanya kazi wafikiria kula.
Sawa, ana kiherehere huyu.
Wewe ndo na kerere, tulia, tutanyimwa kazi, nyamaza.
Madam. Sawa, shikamoo.
Marhaba. Fine.
Habari ya asubuhi.
Wanataka kazi.
Nzuri mzuri.
Shikamo.
Marhaba.
My name is Mwalimu wa Wamba.
How may I help you?
She's not okay, she's not okay.
Yes.
He's he, not she.
S ni silent, uelewe Kizungu.
Tunataka kazi.
Tunataka kazi.
Tumeambiwa hapa kuna kazi, tumekuja kutafuta kazi, vijana kujituma.
Mnataka kazi gani labda?
Yoyote tu ile tutafanya, bora tupate.
Ya kuosha vyombo, ya kuinua sufuria.
Hakuna vyombo, nimekwambia tangu kwenye geti hakuna vyombo, tumia akili.
Tutapata sufuria za ukoko.
Muna vibali vyovyote labda? Any certificates?
Kibali. Una certificate?
Niko na hizi 7.
Tuko nazo.
So mna uhakika mnaweza kufanya hii kazi?
Tuko tayari. Mimi mwanzo sufuria najua kuosha, mwanangu
Watu
Hapa
kupewa kazi.
ongelea kuhusu
Mwanangu mimi siwezi. Mbona unanionea namna hiyo babji?
beba tu pole pole. Sasa si twabeba, si usema tunataka kazi.
Angalia. Mimi sitaki mazoea.
Mimi nachoka, hadi nitakuachia peke yako ubebe.
Tupeleke basi, jomba.
Waongea sana mwenye nishachoka. Hapa hapa. Oh. Nauma kiuno.
Mimi nimechoka na njaa, angalia hata suruali inavuka.
Njoo, njoo hapa. Tupumzike kidogo, ajua mimi naumwa na mifupa yangu.
Bosi akija
Sasa sitwapumzika, binadamu afai kupumzika.
anapumzika, anatufanya sisi kama punda tu.
Sasa waona kabla hatuchoki.
Tunaangavi.
Ah, mwache.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Una nini wanumiza?
Samee.
Vijana wako serious kweli.
Songea huko.
Tangia asubuhi mpaka sasa hivi hawajamaliza kubeba hii mitungi.
Mtu atalali vizuri.
Samee.
Ha! Sasa hizi saa 7 mitungi minne walioibeba. Hey vijana. Nyinyi
Shikamoo boss.
Bosi,
Nimemwambia kulala kazini sio vizuri. Mwanzo
umemwambia nani?
nilikuwa nimemwambia tusilale, tufanye kazi, akasema tulale.
bosi nikwambie. Huyu kazini huyu.
Nyinyi mwazima kweli?
Huyo hapa nimemwambia tu tubebe zile gasi.
Tangia asubuhi saa 1 mpaka saa 7 mumebeba mitungi minne.
Sababu yako, sababu yako sasa.
Nimekuambia hii kazi inataka kazi hata kama ya kuosha vyombo.
Mimi sinawauliza hizi kazi mtaziweza, mkasema mtaziweza nyinyi.
Mimi hapa sasa najitoa peke yangu.
Ndio boss.
Mimi kazi naweza, lakini wao ameniambia tulale, tulale.
Sasa sikizeni, mimi naona kazi washinda. Mwanisikia?
Wanikanyaga wewe nayo.
Kazi washinda. Sasa sijui wapo kwenye overload mwende nyumbani ama kuna kazi nyingine.
Tuangalie kazi yoyote nyingine.
Sisi tutafanya kazi, sisi ni watu ambao tumejitolea.
Toa, tumejitoa mwangu.
Maana hakuna kazi yoyote ya rahisi isipokuwa mimi nataka uambie sasa hivi. Nataka munitangaze hii Max Gas.
Tutangaze.
Mwaweza?
Si rahisi tu.
Rahisi. Sasa karibuni Max Gas.
Na gasi zetu kama sisi wana Max Gas na afya.
Sio afya, wafaa useme zimefiliwa vizuri.
Zimefiliwa vizuri. Na pia unasema hata kwa shilingi hizi 22 unapata Max Gas.
Zimejaa ama useme sikiza. Si hivyo, gasi hizi za Max ziko bei rahisi kushinda sawa.
Rahisi kushinda gasi zozote zile. Hizi zimefiliwa vizuri.
Hii gasi hii unaweza kupikia kideri, chapati, maragwe,
Maragwe ganazi, manga kusukari,
ngoja manga.
maembe ya kuchemsha unapikia through Max Gas.
Aya, zote wapikia na hii gas moja peke yake.
So karibuni Max Gas. Na tukipika mchele mazoea, tatizo ukiwatangazia kuhusu kula huwa wanakuja. Kwa hiyo tu avoid vitu kama hivyo, tutafute maneno mengine.
Ushataja chakula, ushataja chakula.
Haya,
Hizi gasi ziko bei rahisi jamani, karibuni.
karibuni, tawapenda sana mimi na kaka angu.
We love you, we love you.
Sawa sawa.
Thank you, very important. Karibuni Max Gas. Aya, mwambie ule bosi atupe mshahara.
Ndoa ni mashindano bwana, na huwezi kushindana kama uko peke yako. Kwa hiyo ameingia wa pili, ahalani, watatu ahalani, sasa tumeshatimia wanne, tumlee mume. Uongo uongo? Acheni woga.
Mume wangu, samahani, shuka.
Vipi tena?
Utaratibu ulianza lini?
Sina si shemeji tu hapo hivyo.
Huyu anasema yuweza kuendesha.
Mimi sijapenda ama sijaridhia kabisa.
Le monde parankuya.
Mume wangu shuka.
Mbona sasa? Ndio hivyo shoga yangu, acha niende basi nachoka.
Haya poa, lakini mara moja hiyo.
Nitie boda basi. Niko na haraka. Shemeji ni boda.
Maswahiba hao.
Na karibu mume wangu.
Kiwangu mzigo wako ndo huu. Na amenihangaisha huyu. Mwambie siku nyingine kama nguo aiweke vizuri.
Jamani, kwani lakini si ya mkeo.
Mshamalizana na
Nilikuwa nataka kwenda, alafu nilikuwa sijakwambia.
Hata alikuwa yuaga.
Najua kuendesha chombo. Nikuonyeshe. Bismillah. Shemeji, si upande twende basi, naangusha hapo njiani.
alikuwa enda barabarani.
Naenda.
Alikuwa yuenda zake.
Au wajua kuendesha ama uniangushe shemeji.
Uhakika, uhakika. Panda twende. Vipi tena?
Mume wangu, samahani, shuka. Utaratibu ulianza lini?
Sina, si shemeji tu hapo hivyo.
Huyu anasema yuweza kuendesha.
Mimi sijapenda ama sijaridhia kabisa. Mume wangu shuka.
Mbona sasa?
Peleka.
Oh, sawa basi. Nilikuwa nataka kuonyesha Swaiba naye jamani.
Asia kama utapeleka, hakuna cha usuba kwenye mambo ya kupandishana.
Sasa yakae nyuma, mimi nakaa huko.
Kwa nini wewe usikae nyuma yake akae mbele? Hii si kazi yake.
Ah, sawa twende basi shemeji.
Sawa, haina tatizo.
Tuongea basi.
Na mweka tu mara moja naje.
Usikae.
Chakula tayari, lunch sasa.
Shuka.
Panda tena.
Babe, usubiri kwanza.
Nini?
Mbona sielewi? Sasa msonge nyuma.
Kwani watu Amina, mbona una shida?
Shoga yangu
Mbona tuaminiani tena?
Aujourd'hui aussi c'est Wewe si rafiki yako.
Habari kwa mimi nena na mume. Kwani akiwa rafiki?
Sasa nikianguka sasa unapiga unaketi hivi.
Sikiza wewe sasa, shika huku nyuma, shika.
Amina, una nini? Sasa nikae hivi jamani kama mlevi.
Hapa haina nafasi.
Kaa
Kama utaki shuka nikusafirishe mwenyewe. Mwanzo shuka. Sasa kama utaki shuka nikupeleke na miguu, shuka. Mume wangu nenda ndani kwa ningoje, shuka mzigo.
makubwa. Haya, wenye mume zao.
Shika. Tuna nikupeleke na miguu. Nenda kwa ningoje huko ndani.
Amina. Basi
Nampeleka barabarani.
Sasa tuachamia kwa sababu.
Saa umepata pesa ngapi tangia asubuhi? Kaningoje huko ndani, tuna nikupeleke na miguu.
ah, sawa. Twende.
Mume wangu naye sasa hivi. Shoga yangu bado hujasema. Ndio yenyewe changa.
Sasa si ni boda tu jamani.
Ndio changa.